Kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 ofisi iko wazi kwa kuchukua fomu za mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Kisiwandui, kwa sababu hapa sifa yetu moja ya kuchukua fomu hizi za ugombea wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM lazima awe CCM. Kwa hiyo jambo la mwanzo akifika hapa tunamuuliza, we mwana CCM? Ndio, kadi yako. Anatupa kadi yake, tunaikagua, tunaridhika. Baada ya hapo tunajua huyu ni mwana CCM, anayo haki ya kugombea. Sasa anafaa kuwa rais, na hivyo kuna vyombo vingine vinavyomwangalia, lakini kuchukua fomu ya ugombea yeye ni halali. Na anapochukua fomu ya ugombea tunamwambia alipe. Fomu ile inalipiwa shilingi milioni 1. Na baada ya hapo tunampa fomu kama aina tofauti tofauti kama 5. Labda tu unaweza nikakuonyesheni hapa hizo fomu ambazo tunatoa tukizungumza kwamba tunatoa fomu za urais wa Zanzibar ya Chama cha Mapinduzi ni hizi. Tunakupa fomu 3. Hizi ni kopi zake, fomu 3 hizi. Unakwenda kuzijaza, ukishazijaza utazirudisha hapa. Lakini pia tunampa kanuni za uchaguzi wa CCM. Tunampa hichi kitabu hichi. Akakisome, aangalie kanuni zinasemaje. Akishaelewa anajaza fomu yake vizuri. Pia tunampa fomu za wadhamini, ambapo akajaze fomu wadhamini 250. Si chini ya 250. Anaweza kujaza zaidi ya hapo, lakini sio chini ya hapo. Halafu sharti la kujaza fomu hizi ni kwamba aende katika mikoa mitatu tofauti au zaidi ya mitatu, lakini asije akajaza mkoa mmoja au miwili, na lazima iwe Unguja na Pemba. Lakini sisi hapa tumejiandaa, ndugu mtangazaji, sehemu mpaka ya kupumzika ikiwa amefika labda pana mtu. Sehemu nzuri tu tumeweka ofisi yetu moja safi kabisa, anakaa hapo anapumzika. Na hili zoezi halina muda mrefu, kwa hiyo hatochelewa kihivyo, kwa sababu kutoka chini mpaka kufika hapa juu kufanya hayo nilokuambia, kuandika nani, kulipa na kumkagua nani yake, haizidi dakika 30. Baada hapo anashuka, waandishi wa habari chini ndo anahojiana nao ikiwa mwenyewe atapenda. Hasa kwa viongozi wa CCM au wana CCM, mimi naomba waendelee kukiamini chama chao kwamba mwisho wa siku atapatikana mtu ambaye ataonekana huyu viatu vya Mheshimiwa Shein anaweza kuvivaa, havitombana wala havitopwaya, vitakuwa size kabisa, na hapa tulipo atazidi kukimbiza kijiti vizuri. Kwa hiyo mimi naomba sana kwamba wakae waamini kwamba vikao vilivyokubalika kikatiba vitafanya maamuzi sahihi.